Hivi we Sasha, umekuja kutafuta elimu au umekuja kutuonyesha ni namna gani una uwezo wa kuchanganya elimu na mapenzi? Unajua ni kiasi gani mama yako anapoteza fedha? Okay. Nifate staff.
Kwani ulimwengu unataka nini? Mbona kila nachokifanya najiona mimi kama ni mkosefu? Sitaki kuamini kama yeye ndo chanzo cha maumivu yangu. Lakini yeye ni mzazi. Ngoja niendelee kufanya uchunguzi, na nikibaini kuwa yeye ndo chanzo cha maumivu yangu, kila mtu atavuna alichokipanda. Siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Leo lazima utaniambia ni nini kimeandikwa katika hii barua.
Mama, kama wewe huwezi kuniamini mimi, unahisi nani anaweza kuniamini? Hiyo barua kaniandikia rafiki yangu na sio ya shule.
Kelele mpumbavu wewe. Unanifanya mimi bibi yako eh? Sasa kama hii barua kakuandikia rafiki yako na sio ya shule, tunatoka hapa mguu wako, mguu wangu mpaka shule.
Kakako ameniambia kuwa unaishi hapa. Kwani kule umehama?
Kaka alinifukuza, nimekuja kupanga hapa.
Amekufukuza? Okay, pole sana. Anyway, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Kuna kazi yangu nahitaji uifanye na najua utaifanya kwa ufanisi na umakini mkubwa. Najua hutaniangusha.
Ni kazi gani?
Wacha wasiwasi Pai. Kuna binti mmoja anaitwa Sasha, anasoma kidato cha pili. Sidhani kama kuna umuhimu wa kuonyesha picha. Imani yangu namfahamu. Sasa nahitaji uifuatilie familia yake kwa ukaribu sana, na yeye mwenyewe pia umfuatilie.
Endapo utagundua chochote, basi naomba uniambie. Ni kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia kwenye mambo yako. Endapo kukiwa na uhitaji wowote wa kifedha, usisite kuniambia. Kazi njema, siku njema pia.
Hivi kwani mama, mimi mwenyewe siwezi kutembea kwa uhuru mpaka tu tunavutana vutana namna hii? Ah.
Wewe usinipandishe hasira. Kama ungeniambia kwenye barua kimeandikwa nini, tusingefikia hapa. Tena usinichanganye. Mpumbavu wewe.
Samani blaza, nilikuwa naulizia kwa Mama Sasha. Sio ni maeneo gani hapa?
Mama Sasha? Mama Sasha pale mbele si pana duka. Nyumba inayofuata ndo kwa Mama Sasha.
Okay, kwa hiyo nikilipita duka nyumba inayofuata.
Nyumba inayofuata ndo kwa Mama Sasha.
Okay, baridi.
Nitakupigia, nina wageni. Mama Sasha. Vipi, mbona mnavutana vutana hivyo?
Nahitaji kujua huyu alipewa barua ya nini? Maana hajaifikisha. Nimemkuta akiichana.
Hapana. Labda ni marafiki zake. Lakini sisi kama uongozi wa shule hatukumpatia barua yoyote Sasha.
Basi sawa. Mwalimu Shamte, naomba unilindie mwanangu. Huyu namjua, hapendi shule. Na hiyo barua nilijua ni ya utoro, na ndio maana ameichana.
Ah, okay, sawa. Nitalifanyia kazi jambo lako, na kwa sababu ni mwanafunzi wangu hakuna ambacho kitaharibika. Sawa Mama Sasha? Kuwa na amani.
Unashangaa nini na wewe? Tuondoke huko. Hivi ndio unavyotaka.